Ufunguo. Petro, nitakupa ufunguo. Kile utakachofunga hapa nitakusaidia mbele za baba yangu, na kile utafungua hapa nitakusaidia mbele za baba yangu. Tafuteni ufunguo, si nyota. Unachotafuta ufunguo wake uko katika nyumba ya Jehova. Kitu ambacho mimi na Biasheri nimekuja kukupa ni kitu kimoja. Nimekuja kukutafutia ufunguo, si nyota. Nyota mnazo. Haleluya. Nyota mnazo. Usidanganywe watafuta nyota. Nyota ziko mbinguni. Kwanza jana niliangalia mbinguni, nikaona huku mko na bahati, nyota ni nyingi. Nyota zenu zipo. Ukizaliwa nyota yako inakuanga, na hakuna mtu anaweza iba nyota. Usidanganywe, but ufunguo unaweza nyang'anywa. Chenye mnanyang'anyangwa si nyota, ufunguo. Hii dunia kama huna ufunguo hauta access kwa vitu. Ni kwamba upande wa nyota, nasikia watu wanaulizia ya kwamba unamaanisha nini? Hakuna mtu anaweza sema na kisha nyota yako duniani. Ufunguo ndio mimi najua unapewa, nyota uko nayo. Na siongei kuhusu mtu, mimi nafundisha vile Biblia inasema. Nyota yako itang'aa, lakini uwe na ufunguo. Ni kama mtu aliye na torch na una ufunguo wa nyumba, utaingiaje? Mshapewa neema duniani, chenye mnatafuta hata kanisani ni ufunguo wa kufunga. Jamani, wa kufanya nini? Anasema nimewapa uwezo juu ya ulimi wenu, kile mtakacho nena, kile mtakacho nena nitatimiza. Nakwambia ukweli, ukifa nyota yako inazima, lakini ukiwa hai itaangaza tu, itakuwa ina. Alafu nikapata ufunuo. Kwa nini watoto wengi, watu wa watu wanaenda kule mjini Eldoret, Kisumu, wapi? Wanaenda maisha yanakuwa magumu. Wanaanza kusema maisha ni magumu. Mungu akasema nyuma yangu nitawachia kila mtu nyota yake imsaidie. Nyota yako iko wazi, hakuna hata wingu litafunika. Jehova atukuzwe. Lakini ni wewe mwenyewe hujajua unayo nyota. Utatafutaje nyota na uko nayo? Because uko hai. Yeyote aliye hai nyota yake inampa uzima. Ukifa ndio nyota yako inazima. Yesu ainuliwe. Wakati ambapo hata mimi nilidhani ya kwamba naweza ambia washirika tafuteni nyota, tafuteni nyota, kumbe sio hivyo. Roho Mungu akaniambia, Asheri, wewe ni nabii wangu, ambia watu lenye unasikia si lenye unasikia kwa wengine. Niambia Mungu nisamee. Kama kuna watu niliambia kuja niwafungulie nyota, mnisamee. Nilikuwa muongo, nilikuwa naenda na akili ya mtu mwingine. Lakini akili ya Mungu akaniambia, Asheri, ninakwambia tafuta neema kubwa. Neema hii utakachofungua watu wako hapa kitafunguliwa mbinguni. Akaniambia, Musa mtumishi wangu nilimpa fimbo kama ufunguo, na ule ufunguo ndio ulifungua bahari la Shamu. Watu watakao kusikia chochote ambacho utafunga mahali popote ulipo, hata walio Mombasa, tafuteni ufunguo, si nyota. Wewe unaweza pata wapi nyota? Afadhali ufunguo utatoa kwa duka. Utapanda mbinguni. Haleluya. Tafuta ufunguo. Na kwa sababu ufunguo unaweza tengenezewa na mwanadamu. Ufunguo yako ikipotea, hata kama ukiwa na ingine, unaenda unatoa nini? Copy, duplicate, wanakutolea, inafanana. Na itafungua kifuli moja, hata utoe 10,000, vinavyofanana vitafungua.
Na naye aliye na uwezo wa kutoa ile duplicate ni mwanadamu, lakini nyota huwezi, hata Baba mbinguni hawezi. Haleluya! Jili ulipozaliwa ilikuwepo nyota yako inakumulikia, ikichukua neema yako, ina rekodi chenye unatenda, na zinaheshimu Mungu kuliko wanadamu. Nyota haiwezi onekana wakati Mungu ameshukisha jicho lake. Jua likichomoza, zinajificha, zinaambia Mungu, tumekupa utukufu wako. Mungu mwenyewe anaangalia.